Kwa jina naitwa Anthony Haule, ni kiongozi katika kundi jipya kabisa la Dar City Singers DCS ambalo liko hapa Dar es Salaam, likiwa linajishughulisha na shughuli za uimbaji. Sisi tupo hapa na nia yetu hasa ya kulianzisha hili kundi ilikuwa ni kuona kwamba kumbe sauti zetu pia ni fursa, na ndio maana kauli mbiu yetu sisi ni Music for Life, manake mziki ni maisha. Kwa hiyo sisi ni kundi ambalo limesimama katika ujasiriamali, na katika ujasiriamali huo basi tumedhamiria na tumeanza na shughuli za kulitangaza jiji la Dar es Salaam na jiji la Dodoma, na pia tumesimama katika kutangaza utalii kwa ujumla wa nchi yetu Tanzania. Tupo hapa na waimbaji tofauti tofauti ambao tumewakusanya. Tumeona kwamba kuna watu wana vipawa tofauti na watu wa kaliba tofauti. Wako waliomaliza elimu ya chuo kikuu, wako waliomaliza diploma, wako waliomaliza elimu ya sekondari, wako watu wa darasa 7. Lakini wote kwa katika umoja wao wana kitu tofauti ambacho ni sauti zao. Hizo sauti ukizipangilia, hizo sauti ukizigeuza zikageuka kuwa biashara, zinafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tuko hapa, tumeanza na albamu yetu moja ambayo inaitwa Utalii Tanzania, na kwa sasa hivi tunakumbana na changamoto ndogo ndogo na kubwa kubwa. Mojawapo ikiwepo kwamba kundi letu ni changa kwa sasa, halina ofisi, halina mahali maalum pa kufanyia shughuli zetu, hatuna vitendea kazi. Ni kwamba tu tunapigiana simu, tunasema kwamba leo tunakutana mahali fulani, tunafanya kazi zetu. Kazi yetu ya kwanza ambayo imeshatoka ni hii ya Utalii Tanzania, ambayo hizo albamu zitapatikana Dodoma. Tuko hapa makini kabisa kwa ajili ya kuwaomba wadau wenye mapenzi mema watusapoti kwamba kundi letu limesimama na kundi letu lina vijana ambao wanajitambua na kundi letu lipo tayari kupokea shughuli yoyote au mwaliko wowote ule ambao wanaona kwamba unafaa kupata support ya watu ambao ni wahamasishaji. Iwe ni shughuli ya kampeni, iwe ni shughuli ya ugeni labda kutoka nje, iwe ni shughuli ya utalii, iwe ni shughuli ya mikutano. Karibuni sana, na tunaomba serikali iweze kutupa msaada mkubwa wa vitendea kazi na mahali pa kufanyia kazi. Tuna upungufu wa vinanda, magitaa, tumba, lakini kikubwa zaidi ni ofisi na studio ambayo tunaweza tukaratibu shughuli zetu na zikafanyika kwa muda mfupi kuliko kwenda kila mahali tunapohitaji kufanya shughuli hizo, kwenda kwenye studio ambazo gharama yake ni kubwa zaidi. Ni kundi zuri, na baadaye muda si mrefu mtaanza kuliona na kulikubali. Tupo, tunajitambua na tuko makini. Karibuni sana. Lakini pia tumesimama katika kutetea na kutekeleza vile vyote ambavyo serikali inavitoa kama vipaumbele. Sisi kazi yetu ni kuvifafanua kwa njia ya uimbaji ili wananchi na jamii kwa ujumla waweze kuvitambua katika urahisi wake, kwa sababu katika nyimbo watu huelewa na huelimishwa kwa urahisi zaidi kuliko pengine hata mtu anaposimama na kutoa maelezo, mtu anasema mimi sikuelewa vizuri. Lakini pia katika nyimbo kuna burudani, na katika burudani basi watu huwa wanapata ujumbe kwa njia iliyo rahisi sana. Kama mtakumbuka, hivi karibuni serikali pia ilikuwa ikihamasisha utalii wa ndani, na sisi kama kundi la waimbaji tumeamua kuanza na dhana hiyo kwamba tutunge nyimbo zinazohamasisha utalii wa ndani. Lakini utalii unasaidia pia kukuza uchumi wa taifa na pato la mtu binafsi. Unapohamasisha juu ya utalii, watu wanaenda mbugani, watu wanatoka nje wanakuja kuangalia tamaduni zetu, wanalipa hela za kigeni. Hela hizo ndizo zinazofanya mambo mengine yote, miradi mikubwa mikubwa iweze kwenda bila tatizo lolote. Na wakati huo huo miradi hiyo inaposimama, wafanyakazi wake ni watu wa ndani. Kwa hiyo sisi pia uchumi wetu wa mtu moja moja unakuwa. Tunaiomba serikali itusapoti katika kundi letu tuweze kufanya kazi hiyo ambayo tumedhamiria kuifanya kwa dhati. Tunaiomba sana serikali kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, umekuwa mstari wa mbele kuhamasisha utalii wa ndani, na sisi vijana wako tumekusikia, tumekupokea, tunatekeleza, tunaomba msaada wako.
Kwa majina naitwa Faustin Bahati Po, ni kijana niliye miongoni mwa kundi ambalo linaitwa Dar City Singers, kundi ambalo limejidhatiti kabisa kufanya kazi katika umoja, hasa katika kutangaza utalii wa nchi ya Tanzania na jiji la Dar es Salaam na hata majiji yote kwa kadri muda utakavyozidi kwenda.
Najisikia furaha sana kuwa sehemu ya kundi hilo kwa sababu vijana na watu wa rika zote tumetambua fursa iliyopo katika uimbaji, na hivyo basi tukaona moja kwa moja tuonyeshe uzalendo wetu katika sekta ya utalii wa nchi yetu. Tunaona serikali imekuwa sana ikihamasisha utalii wa nchi yetu, utalii wa ndani na vivutio vyote vilivyopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, sisi kama Dar City Singers tunajikita katika jambo hili, tuisaidie serikali, tusaidiane na serikali, tushirikiane ili basi kabla ya kuanza kuwatafuta watu walioko nje ya nchi yetu, tuanze na Watanzania sisi tufanye utalii wa ndani, na hapo basi tuvuke mpaka kwenda nje ya nchi kuweza kuwashawishi, kuwaelimisha, kuwafikishia watu walioko nje ya Tanzania wajue Tanzania kuna nini, wajue tuna vivutio vipi, na wao basi wazidi kuhamasika, wazidi kuvutiwa na wafike nchini kwetu kufanya utalii. Na kwa kufanya hivyo tunakwenda kuongeza pato la nchi, tunakwenda kuongeza pato la mtu mmoja mmoja, na sisi kama DCS kwa maana Dar City Singers, basi tunajikita katika hilo, tunajikita katika mtazamo huo tukiamini kupitia uimbaji huo wa nyimbo za utalii na nyimbo nyingine za kijamii, hasasa tukilenga manufaa ya taifa lote kwa ujumla, basi mtu mmoja mmoja anufaike kupitia hilo. Tunazidi kuomba sana mtu mmoja mmoja, makampuni na taasisi binafsi na za umma waungane nasi katika jambo hili. Tuko tayari kushirikiana, tupo tayari kupokea mwaliko wote, tuko tayari kushiriki kwa mambo ambayo basi yana mlengo sahihi katika taifa letu, tuweze kutangaza utalii wa nchi yetu, tuweze kutangaza jambo lolote ambalo linakubalika katika jamii. Nasi pia katika mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kwa jina la Dar City Singers, kwa maana YouTube account na hata Instagram na akaunti nyingine zote. Karibuni sana, tushirikiane, tuko pamoja katika kutangaza utalii wa nchi yetu. Asante.